Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal arda wa ja'ala al-layla libasa. Wassalatu wassalamu ala nuri al-anwari wa sirri al-asrari wa khatam al-anbiya'i nabiyina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah aliyetukuka mtukufu na kutaka rehema na amani zimwendee naye si mwingine ni yule yule kipenzi cha umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimekuja na sehemu ya pili kwa wale ambao hawakubahatika kusikia sehemu ya kwanza au wale ambao walioipata sehemu ya kwanza ambayo ni salati dhuha. Nikasema nitakuja na namba mbili kwa ajili ya kupata faida ya swala ya dhuha. Swala ya dhuha ni swala nzuri sana. Swala ya dhuha kwa yule ambaye hajawahi kuiswali wala hawezi akanielewa, ila yule mtu ambaye anayenielewa, anayediriki, aliyefuata nilichokisema, wallahi bilahi atafanikiwa zaidi na zaidi. Sala ya dhuha kwanza, sehemu ya kwanza kabisa ni swala ambayo inakufanya uwe mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sala ya dhuha, swala ya dhuha inakuunganisha wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unajua, katika baadhi ya watu wanashinda kuelewa, unaposwali sala za sunna mara kwa mara sana, sala za sunna ndugu zangu, nisikuficheni, ni swala ambazo zinazomkurubisha mja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sala za sunna ni swala ambazo zinamnyanyua mja kupanda daraja na utukufu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anayesali sunna huwa anapanda daraja na karama huwa zinapatikana. Uwezi ukasali tu peke yake sala ya faradhi ukapata karama, ukapata uchamungu. Hapana, uchamungu unakuja baada ya kutekeleza faradhi, ukaja ukaongezea. Na ndio maana ili uamini, angalia nyumba inavyojengwa. Nyumba inajengwa inakuwa ni ya kawaida. Tazama inapoanza kuwekewa mfumo wa finishing. Finishing inapokuwa ipo kitaalam zaidi, ndio hupelekea nyumba kuwa na thamani. Kwa nini? We angalia ili uamini. Unapojenga nyumba, hata maskini anajenga, tofali ni zile zile, madirisha ni yale yale ya kawaida, mlango ni ile ya kawaida, simenti ni ile ya kawaida, nyumba imemalizika. Lakini kwenye finishing, hapo ndipo tunapoachana kati ya matajiri na maskini. Kuna sisi kwenye kuswali faradhi na kuja kwenye kudiriki suna, hapa ndipo tunapokuja kuachana sasa. Kuna ambao wanaokesha usiku kwa sababu ya salatu qiyamu laili. Kuna ambao wanaokesha usiku kwa sababu ya qiraat al-Qur'ani, ya watu ambao wanasoma Qur'ani. Kuna watu ambao wanaufunga mchana. Kuna watu ambao wanaofanya dhikri mchana. Mtu anasoma la ilaha illa Allah kuanzia baada ya jua, baada ya salatu subuhi mpaka saa 5. Hawezi kufanya na wewe ambao umesali subuhi ukakimbia. Unaona, mtu anasali subuhi, baada ya hapo anakwenda kuwaona wagonjwa, anawasaidia mambo mbalimbali ambacho anacho kwa nguvu, kwa pesa, ushauri. Umeona, hawezi kufanya na ambao umeswali umekimbia mbio. Kwa hiyo sunna kazi yake ni kumpandisha mtu. Pia vile vile sunna ya dhuha. Sunna ya dhuha ni swala ambayo inamtengeneza mja ile kumfungulia riziki. Mtu anayesali dhuha, wallahi bilahi, riziki yake Mwenyezi Mungu anaifanya kuwa nyepesi. Na kama uamini, hebu jaribu uone kwa moyo wa ikhlasi, ya Rabbi, mimi nimeelekezwa ibada hii inafungua riziki, mimi na magumu, nijalie Mwenyezi Mungu Taala magumu yaondokane, kutumia utukufu wako na uwezo uliotia katika swala dhuha. Hii ndiyo swala dhuha. Swala dhuha ni suna ambayo inaufanya moyo kuwa laini. Suna dhuha inafanya moyo kuwa mlaini katika mambo ambayo yaliyo yanapatikana katika faida ya swala ya dhuha.
Jambo linalofuatia ni moyo kuwa mlaini. Moyo wako unakuwa sio mgumu unapokuwa ukisikia kheri. Kuna mioyo mingine migumu kama jiwe, hata asikie kwamba hii kheri ukiifanya utaandikiwa thawabu, wala hashtuki. Ana shilingi 50,000 anaambiwa toa kwa ajili ya Allah. Hakika sadaka ni jambo ambalo linalozima makosa ambayo tunayafanya. Tunafanya makosa mengi sisi wanadamu, hususwa kuna makosa ambayo yanafanyikana yale ya kusema, kuna makosa ambayo yanafanyikana ya kutazama, kuna makosa ambayo yanafanyikana ya kusikia. Yote hii ni milango ambayo inaingiza makosa kwa sisi wanadamu. Je, nani na nani kafanya bidii ya kupambana kutengeneza kitu ambacho ni kifutio cha kufuta hayo ambayo yanaingia? Kumbe kuna kitu kinaitwa sadaka. Sadaka ndiyo ambayo inayofuta mabaya, maovu, dhambi. Sadaka. Na ndio maana ukiangalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hali sadaka, na aliulizwa kwa nini hauli sadaka? Akasema ndiyo, sadaka ni kitu ambacho kinachofuta makosa. Mimi siwezi kula chakula ambacho chenye makosa. Kwa hiyo ina maana chakula cha mtu ambaye aliyetoa sadaka ni sawa na taka. Sadaka ni taka. Unapoona hapo? Kwa hiyo unapoambiwa toa sadaka, maana yake ni wewe ndio unajitakiwa ujijengee. Kwa hiyo dhuha ni swala nzuri, jitahidi ndugu yangu uweze kuitekeleza. Ina faida nyingi kemkem, na nitakuja kuzungumzia sehemu ya tatu, namna gani ya mambo yanayompelekea mja anayodiriki swala ya dhuha. Nitakuja tena na faida ya salatu ishraqi. Na swala ya dhuha inasaliwa saa 4, mwisho ni saa 6. Sehemu ya kwanza nilisahau kuweka muda wa swala ya dhuha, nilisahau kama binadamu. Namba yangu ni 0692887172. Nipigie ndugu yangu tuongee yale ambayo yamekukwaza, ni magumu kwako, telekezana. Hakuna anayejua yote, la kamali illa Allah. Abela tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.